Kama sisi tutatambua Kristo alikufa kwa ajili yetu, tukajua kabisa alikufa kwa ajili yetu, wakati yeye alikuwa ni mwenye haki, tunapokea haki yake. Alikufa kwa ajili yetu wakati yeye hakuwa na laana yoyote, sisi tulikuwa na laana. Kwa hiyo aliitwaa laana yetu. Alipigwa sana wakati yeye hakuwa na hatia yoyote. Kwa hiyo alitwaa magonjwa yetu, alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Twaweza kuamini na kwa hiyo tukapokea. Sio hivyo tu, jana nilibainisha kwa maandiko na ndio nataka tuanze nayo hayo, kwamba tuliunganika naye kwa mfano wa kufa kwake, tukaunganika naye kwa mfano wa kuzikwa kwake, tukaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Hili jambo lilifanyika kabisa katika ulimwengu wa roho. Unapomkiri Yesu baada ya kuiamini Injili, hilo jambo linafanywa kuwa activated. Ni kama vile una simu mpya, sasa umeiamsha ianze kufanya kazi. Ni kama wale watu wa benki wanaelewa, unaweza ukawa na account na unaweza ukawa na kadi yako, lakini kama haijawa activated haiwezi kukusaidia kutoa pesa. Ukitambua mambo haya, kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa activated on your behalf. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Kwa hiyo unapoamini Injili halafu sasa ukasema sala ya toba, hapo ndipo sala ya toba. Nilisema sala ya toba haiokoi, lakini hapo sala ya toba ndio nafanya kazi, kwa sababu ni ukiri wa kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yako. Ni ukiri wa kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yako. Kwa hiyo hayo mambo yanafanyika kwamba kumbe wakati anakufa ulikufa pamoja naye, wakati anazikwa ulizikwa pamoja naye, na wakati anafufuka ulifufuka pamoja naye. Kwa hiyo katika roho umefufuka pamoja naye na umeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, uko pamoja naye kwenye nafasi ya mamlaka. Sasa hicho watu wengi katika Kristo wanasahau, lakini nataka leo tukaangalie neno la Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirejee nosi zangu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 20, sura ya 19. Kitabu cha Yohana sura ya 19. Biblia inasema mstari wa 33, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa. Kwa Yesu alikufa kweli. Lakini waandishi wa Injili zote, Yohana, Luka, Mathayo na Marko, wanatupa vithibitisho alifufuka. Uthibitisho dramatic ni ule ambao wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi walichokiona siku ile.
Kwa sababu wana wa Mungu kilichowatokea ni kwamba ungeliwakuta ungekuta wamejikojolea. Na ninaamini inawezekana kuna mmoja wao alikuwa amejinyea kabisa, kwa sababu Biblia inaonyesha waliogopa sana na wakaanguka chini wakawa kama wafu. It wasn't a joke. Ni jambo zito. Huo ni uthibitisho. Lakini kingine, ukiangalia zile nguo alizokuwa amesulubiwa nazo, unazikuta katika umbo la mwili wa Yesu. Zilikuwepo katika umbo la mwili wa Yesu. Ina maana hakuvuliwa kama Lazaro. Hakuvuliwa. Lakini Yesu alichomoka chap. Na ndio maana nataka uamini pia lile jiwe alikuhitaji kutolewa ndio afufuke, kwa maana hakufufuka kama Lazaro. Hakufufuka kama wengine wote waliowahi kufufuliwa. Yesu hakufufuka kama wao. Hii ilichokuwa inatenda kazi ni nguvu ya ufufuo kwa ukamilifu wake. Ndiyo maana hakuwa anahitaji mlango ufunguliwe ndio apite, kama ambavyo aliwakuta wanafunzi wake wakiwa ndani wamejifungia. Aliingia ndani akawaambia shalom, wakati milango haijafunguliwa. Kwa hiyo hata siku ile alitoka. Ila kwa nini jiwe lifunguliwe? Jiwe lile lifunguliwe kuonyesha nani ni mwenye mamlaka. Kwa sababu Warumi waliweka muhuri kuonyesha kwamba wanapambana na mamlaka ya mbinguni. Kwa lile jiwe lilivingirishwa na malaika, likawekwa pembeni na malaika akalikalia. Nani mwenye mamlaka aje kuchallenge tulichofanya? Hakutokea. Kwa sababu mamlaka kubwa inapokutana na mamlaka ndogo, mamlaka ndogo ndiyo inayoinama. Kwa hiyo mamlaka ya dola ya Rumi iliyokuwa inawakilisha mamlaka ya giza iliinama, na Yesu ambaye alikuwa anawakilisha mamlaka kuu zaidi iliyoanzisha ulimwengu mzima na kanuni zake ilishinda, ili prevail. Kwa hiyo lazima tujue mauti ilimezwa, ilishindwa kwa nguvu ya ufufuo wake Bwana. Kwa hiyo alisulubiwa kweli mwenye haki, akafa kweli huyo akafa, na sasa tunaona alifufuka, na watu wanaoshuhudia waliomuona ni wengi. Biblia inasema katika Luka 24 mstari wa 34. Luka 24 mstari wa 34 inasema amefufuka kweli kweli na amemtokea Simoni. Amefufuka kweli kweli na amemtokea Simoni. Amefufuka kweli kweli, sio nini maneno likaongezwa neno kweli kweli kuonyesha ni jambo halisi. Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Hata Paulo naye kuna maneno anayosema kwenye Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Anasema sura ya 15, anasema, nitasoma mstari wa 3 na kuendelea.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500, pamoja nao katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa hiyo huu unaendelea kuwa ni uthibitisho, evidence, exhibit ya kwamba ni kweli Yesu alifufuka. Lakini stori ya kufufuka, narudia tena, haina maana kama hatutatambua kwamba alikufa. Sasa Biblia tena inathibitisha kwamba alikufa. Alikufa kabisa. Na waliothibitisha ni watu ambao kwa dunia ya sasa wangeweza kuitwa madaktari. Wanaweza kuthibitisha mtu aliyekufa na aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa kweli, lakini tunaona alifufuka kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende hatua nyingine. Tunapotafakari ufufuko wa Yesu, tunajifunza kitu kingine cha muhimu sana. Hicho kinaitwa nguvu ya kufufuka kwake. Nguvu ya kufufuka kwake. Hii nguvu ya kufufuka kwake Yesu si nyingine zaidi ya Roho Mtakatifu mwenyewe, kwa sababu maandiko yanasema alifufuliwa na utukufu wa Baba, na utukufu wa Baba unatajwa kuwa ni Roho Mtakatifu. Tuangalie Warumi sura ya 6 na Warumi sura ya 8. Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 6 mstari wa 4 unasema hivi: na tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo Yesu alifufuka kwa njia ya utukufu wa Baba. Lakini angalia sura ya 8 mstari wa 11. Neno linasema, lakini ikiwa roho wake yeye, imetumika herufi kubwa, roho wake yeye aliyemfufua Yesu Kristo. Kwa hiyo utukufu wa Baba ndiye Roho Mtakatifu. Unavyoona hapo imesema hivyo. Lakini tuangalie Waefeso sura ya 1 mstari wa 19. Watu huwa wanapenda kujiwekea mambo yao, lakini ni vizuri uache Biblia ijitafsiri. Biblia inasema hivi katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 19, anasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Huo uweza uko ndani yetu sisi tuaminio. Jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Unaona? Aliotenda katika Kristo alipomfufua. Kwa hiyo unakuja kuelewa tunapozungumza ufufuo, nguvu ya ufufuo ndiyo iliyomfanya Yesu afufuke. Lakini hapo hapo maandiko tunajua hayajipingi.
ndiyo yanasema aliyemfufua ni Roho Mtakatifu, na maandiko hayajipingi ndiyo yanasema ni utukufu wa Baba. Kwani Yesu alipozikwa na akafa, alikuwa amekufa kwa sababu ya nini? Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo maana yake fedheha na aibu ndiyo iliyomfunika hata ikabidi afe. Amekufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini utukufu wa Baba ulikuja ukameza aibu na fedheha na mauti. Ukimeza, maana yake hicho kilichomezwa hakipo tena. Kwa hiyo Kristo akafufuka katika utukufu. Utukufu ulimeza fedheha, aibu, laana, kila kitu. Weka kwenye listi hapo, vilimezwa na uweza wa ufufuo. Yesu akatoka kwa wafu. Lakini usisahau, tuliona jana tuliunganika pamoja naye. Hata leo tumeusoma huo mstari, tuliunganika pamoja naye. Kwa hiyo wakati utukufu wa Baba unamfunika Yesu Kristo mpaka unasababisha afufuke, na sisi tulifufuka pamoja naye. Na kwa taarifa yako, kilichomfanya Yesu apae juu ni nguvu hiyo hiyo ya ufufuo. Yesu Kristo amefufuka akapaa juu sana kwa nguvu ya ufufuo. Amefufuka kutoka kwa wafu na akapaa juu sana kwa nguvu ya ufufuo. Na hata wakati anarudi mara ya pili, atarudi akiwa amevaa nguvu ya ufufuo. Ndio maana ujio wake utasababisha walio wafu wafufuke. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kilichomfufua Yesu tumetambua sote ni utukufu wa Baba, ni Roho Mtakatifu, ni uweza wake unaitwa uweza wa ufufuo, ambao huo wakati unafanya kazi sisi tulikuwa pamoja naye Yesu. Kwa hiyo tukafufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utukufu wa Baba umetufunika, uweza wa Roho Mtakatifu umetufunika, tumetoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka akili yako isiwe na uzembe, usisahau hayo niliyoyasema, kwa sababu hiki ninachokuja kusema sasa hautaelewa kama hujaelewa hiyo hoja. Nirudie tena, nimesema hivi: Yesu alifufuliwa kwa njia ya utukufu wa Baba. Tumeona sura ya 8 mstari wa 11, utukufu wa Baba ni Roho Mtakatifu. Tumeona Efeso 1:19 na 20 ni uweza wa ufufuo. Tena uweza huo uko ndani mwako hata wewe kwa sasa. Nguvu ile ile iliyotumika kumfufua Yesu ndio nguvu ile ile iko ndani mwako. Lakini kabla tujazungumza hiyo iliyoko ndani mwako, tunaendelea bado kurejea kilichofanyika wakati Yesu anafufuka. Sasa nimesema kitabu cha Warumi, turudi tena Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 kinasema tuliunganika pamoja naye.
Kama tuliunganika pamoja naye, ndicho kinacholazimisha tubatizwe kwa ubatizo wa maji mengi. Hakuna kitu kingine, kwa sababu ubatizo wa maji mengi ni mfano wa kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Sasa neno la Mungu linaendelea kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwanzia, tutaanzia mstari huo huo wa 4, ila usi unasahau kwa sababu sitaelezea. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kama Kristo alivyofufuka, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Umeona? Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni. Hilo neno ndio nataka ulishike. Jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa kuwa mlikufa pamoja naye, jihesabuni kuwa mlikufa na utu wenu wa kale ulisulubiwa. Sasa tukizungumza habari ya dhambi na utu wa kale, inahusisha na mambo yote ambayo huwa yameletwa na dhambi na utu wa kale: magonjwa, laana na mauti yenyewe. Tumekufa kwenye hilo eneo, lakini kwa kuwa alifufuka, tumefufuka pamoja naye tupate kuishi maisha mapya. Kwa hiyo wewe ni mtu mwingine kabisa, haufanani na hao uliozaliwa nao kama hawajaamini, kwa sababu wewe ni mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu mpya katika Kristo, ni mtu mpya. Sasa jihesabu, jitambue. Anasema jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. Kwa hiyo jihesabuni kuwa wafu kwa laana. Yaani hamhesabiwi. Zinapokuja kwenye swala la laana, nyie hamhesabiwi, maana hamko huko. Jihesabuni kuwa wafu kwa habari ya jambo lolote linalohusika na utu wenu wa zamani, kwa maana mlikufa pamoja naye, mkazikwa pamoja naye. Mtu akifa na kuzikwa, si anasahulika? Ila sasa mnaishi maisha mapya, sio yale ya zamani. Kristo yu hai ndani mwenu, ni maisha mengine. Mtu mmoja nilimwelewesha ujumbe huu, alipona ukimwi. Ukimwi ulimwachia kwa sababu una ukimwi kabla, lakini unapokuja kwa Yesu wewe umekufa, aishie ni mwingine. Na kama anaishi mwingine, na uhai wako ni damu. Uhai nilionao sasa katika mwili ninao kwa njia ya imani, na uhai wa chenye mwili ni damu. Ukiamini uhai wangu ni mpya, sasa damu yako ina ukimwi wakati ni uhai mpya. Aliyekuwa na ukimwi kafa, aliyekuwa na kifafa kafa, mimi ni mwingine. Kwa hiyo unaishi maisha mapya, ndicho kinachosemwa hapa.
Jihesabuni. Sasa haya maneno yalisemwa na malaika na mwinjilisti Luka akayanukuu. Tuangalie Luka sura ya 24. Luka sura ya 24. Yaani wakati Roho Mtakatifu ananifundisha, miaka mingi imepita, nilihubiri ujumbe huu mahali fulani, kanisa zima walijaa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kweli, ukiliamini neno hili lazima kitokee kitu. Biblia inasema, nisome tu kuanzia mstari wa kwanza ili tuelewe. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa. Ndio uzuri wa nguvu ya ufufuo, inashughulika na kile unachohofia. Lazima utakuta kimeshashughulikiwa. Hebu sema amina. Chochote unachohofia kinashughulikiwa kabla hujafika. Ndio nguvu ya ufufuo ilivyo. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Hao ni malaika katika sura ya mwanadamu. Na walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Watu wa dini wenzetu maskini wa Mungu kutokujua, Waluteri, Waanglikana, siku ya Pasaka huwa wanaenda makaburini kuigiza hiki. Waroma wanaenda makaburini kuigiza hiki, lakini haikuwa maana yake hiyo kwamba waende makaburini alafu wasomeane andiko, kwa nini kumtafuta aliye hai katikati ya wafu? Yaani haikuwa inamaanisha hivyo, ila utambue kama yu hai na wewe hai. Yesu alitangulia kusema mimi ni hai, ninyi nanyi ni. Kama ndivyo hivyo, usimtafute aliye hai katikati ya wafu. Ndugu zako wote wasiookoka ni wafu kwa mujibu wa neno hili. Marafiki zako wote wasiookoka ni wafu kwa mujibu wa neno hili. Kwa hiyo usitafute mambo yako katikati yao. Ndiyo inakuja watu waliookoka wamejaa Roho, wanajitafuta katikati ya wafu. Wanapotambua wana laana za ukoo wao, wanapotambua wana matatizo ambayo kwenye familia yao yapo. Ni kweli yapo, na wewe kabla hujaamini yalipaswa yakushike, lakini wewe ni hai. Usijitafute katikati ya wafu, wewe uko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana uliunganika pamoja naye, ukafa pamoja naye, ukazikwa pamoja naye. Sasa amefufuka, umefufuka pamoja naye. Kwa hiyo usijihesabu katikati ya wafu. Wewe sio mfu. Wewe sio mfu. Haleluya. Punga mkono wako. Sisi tunaelewana. Ila hiki kitu kigumu sana walokole kuelewa. Mimi nimekuwa mchungaji miaka hii 30. Wapendwa, kukielewa kitu hiki ni kazi. Hata mimi mwenyewe wakati mwingine I struggle. Kwa nini? Kwa sababu tunashindwa kusahau maisha yetu ya nyuma. Tunashindwa kuelewa jana yetu sio leo yetu. Naposema jana ni maisha yako kabla hujaamini, na leo yako ni maisha yako baada ya kuamini. Kitu kikubwa unatakiwa kuendelea kuijua kweli hii, iendelee kubadilisha.
Sasa nilipokuwa na tafakari leo nikaelewa, aha, kumbe ni safari ya ufahamu. Kuyajua haya ni safari ya ufahamu. Kuyaona yakiwa halisi maishani mwetu ni safari ya ufahamu. Imani yetu kuwa na nguvu ni safari ya ufahamu. Kumbe ndio maana tuna watu wa aina mbili kanisani. Wako ambao wokovu wao yani ni wakusaidia kila saa moto unapepea ili uwake, lakini wako ambao moto wao unawaka hivi, unawaka hivi, na wenye baridi wanapata joto kwa sababu ya uwepo wao. Kwa nini? Mambo mawili, yani tunakuwa sehemu mbili. Wako ambao wanaamini na wanatembea, wanaendelea kuongeza ufahamu, lakini kuna watu wengine wanabaki pale pale. Ndio maana wokovu wao hauna matunda. Ndio maana wokovu wao akijilinganisha na kabla hajaokoka haoni tofauti. Kwa hiyo anajisahau kama kaokoka. Kwa hiyo anaweza akaamini kutendewa chochote na shetani kama wanavyotendewa wasioamini. Lakini mtu wa Mungu, ukielewa hiki ninachokisema, utatambua kwamba maisha yako ni mengine. Ukishaamini hivi, maisha yako sio ya kibinadamu tena. Ni kama Samson ambaye akifungwa akifanya hivi kamba zinamwachia zenyewe. Ni kama Samson wakimweka kwenye eneo anaweza kung'oa geti lenyewe akatoka nalo. Simba akija anaweza kumua kwa mikono yake. Ni kama Petro akiwekwa gerezani anatoka bila milango kufunguliwa. Ni kama Paulo, nyoka akimng'ata anafanya tu hivi, nyoka anaenda zake, yeye wala hana shida. Kwa sababu maisha ya aliyeokoka ni supernatural. Lakini kwa nini tunaishi kama wanadamu wa kawaida? Kwa sababu hatutafakari tukawa na fikra za mambo hayo. Tuna fikra za mambo ya dunia. Amesema tafakarini yaliyo juu, Kristo aliko, maana huko ndiko uhai wenu umefichwa. Lakini unatafakari mambo ya duniani, na ndio maana inafika hatua hofu inakuzidi, unaamua hata kuiba pesa za mwajiri wako. Hofu inakuzidi mpaka unaamua kufanya kitu cha ajabu. Hofu inakuzidi mpaka kutafuta ajira unaamua utoe rushwa. Hofu inakuzidi sijui kufanyaje mpaka unafanya kitu kisichokuwa sawa. Ni hofu. Unashindwa kujijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliona siku ile Petro samaki amekosa, lakini kwa sababu yupo Yesu, samaki wamejileta wenyewe. Nyavu zinataka kuvunjika, kupasuka kwa sababu zimeoza, lakini samaki wanabaki. Hayo ndio maisha yako. Yaani mnaofanya biashara, tambua hivyo. Yaani wateja watakuja wenyewe, wanavutwa na Yesu aliyeko ndani mwako. Hauko kama hao wafanyabiashara wengine. Ninyi wakina dada unataka mume, watu watakuja wenyewe. Wewe hutakiwi kuhofia. Ile hofu unayoweka ndio inayofukuza. Pesa unahitaji za familia zitakuja. Hofu yako ndio inayozifukuza. Jitambue tu. Mbona Yesu alimwambia Petro, tunadaiwa kodi, basi nenda kule ziwani kavue samaki. Samaki atakayezuka wa kwanza, fungua mdomo, kutakuwa na shekeli mdomoni mwake. Kwa sababu gani? Yaani pesa anazo. Kuna kitu natoka kufanya, sio hicho ndicho kinanitafutia hela. Ni kitu tu cha kufanya ili pesa nilionayo idhihirike. Kwa hiyo ninayo. Julianus, unanisikia? Yaani mkielewa hivi mtashangaa biashara zenu zitakavyokuwa. Yaani ni kimuujiza. You are not to struggle. Yule mmiliki wa mbingu na dunia anakaa ndani mwenu. Kwa nini unajipambanua sawasawa na walio wafu? Wewe uko hai.
Hai pamoja na Kristo. Jihesabuni hivyo. Jihesabu. Unapoamka jihesabu. Unajihesabu kati ya maskini? Itakuwa hivyo hata tukikuombea vipi. Jihesabu. Unajihesabu kati ya waliolaaniwa, hata ukiombewa vipi utaendelea kuwa mlaaniwa. Jihesabu. Jihesabu kwamba umekufa. Hebu tuangalie application ya ukweli huu. Yale niliyokupa pale mwanzo ndiyo yanafanya uelewe hiki. Lakini tuangalie application. Warumi sura ya 8, application number 2 ya ukweli huu. Hebu angalia Warumi 8:11. Biblia inasema nini? Anasema, lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Nani anajua kwamba roho wa Mungu anakaa ndani yake? Wengine ambao hamnyoshi kwa sababu ni sababu gani? Nyosha. Unajua roho wa Mungu amekaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sasa neno la Mungu nasema yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu. Una moyo ambao mirija sijui imefanyaje mpaka uwekewe betri. Ataihuisha na miili yenu. Kwa hiyo moyo utafanya kazi sawa sawa. Ataihuisha na miili yenu. Sijui ubongo umefanyaje, ataihuisha na miili yenu, maana Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu hakai hapa. Roho wa Mungu hakai hapa. Roho wa Mungu hakai kwenye mkono huu. Roho wa Mungu hakai kwenye kichwa hiki. Roho wa Mungu anakaa mwili wangu wote. Kama ilivyo roho yangu inakaa kote. Roho haikai tu hapa kwenye moyo, inakaa kwenye mwili wote, na Roho wa Mungu anakaa kwenye mwili wote. Kama alimfufua Yesu akatoa kwa wafu, atashindwaje kufanya mwili wako uhuishwe? Kama kuna kiungo kimekufa, kitakuwa hai kwa kuwa Roho anakaa ndani mwako. Unaamini maandiko? Hivyo ndivyo ilivyo. Jihesabu, ndio Biblia inavyosema. Jihesabu namna hiyo. Ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Hebu labda twende kwenye Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnaona ninachoona mimi? Sijajua kwa nini huwa tunakuwa na hofu sana. Tunahofia mazingira tofauti na ilivyo kiuhalisia. Yaani haya yote ni hofu tu, lakini ukweli umeshafanyika. Mambo mazuri upande wako. Wagalatia 2 anasema mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Si ndio hicho nilichosema toka mwanzo? Ehe. Lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao kwa njia ya Roho wa Mungu. Kwa njia bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo Kristo ndiye yuko hai ndani yako. Huyo hana mikosi. Huyo hana hayo watu wa familia yenu walionayo, hawana, hana.
Kama yalikuweko ulikufa. Yaliyo hai ndani mwako ni mengine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ninavyosema. Sasa turudi Wakorinto wa pili sura ya 13. Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali ana uweza ndani yenu. Maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye kwa uwezo wa Mungu ulio kwenu. Kwa hiyo nataka uelewe tu, Kristo anaishi kwa uwezo wa Mungu. Wapi? Ndani yako. Kristo anaishi kwa uwezo wa Mungu. Kristo anaishi ndani mwako kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kabla hujaokoka inawezekana ulikuwa mchoyo, lakini Kristo anaishi ndani mwako, kwa hiyo atakupa kuwa mkarimu. Inawezekana ulijaa hofu, hasira, Kristo anaishi ndani mwako, atakupa kuwa mpole, atakupa kuwa mjasiri. Kristo anaishi ndani mwako. Hata kama ulikuwa ukifundishwa huelewi kitu, Kristo anaishi ndani mwako, atakupa kuwa mwepesi wa kuelewa. Si wewe uishie, bali ni Kristo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimtafute aliye hai katikati ya waliokufa, na wewe usijihesabu kati ya wafu, jihesabu kati ya walio hai, kwa kuwa Kristo yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu usimtafute Yesu katikati ya wafu makaburini, mtafute Yesu Galilaya. Huko ndiko unaruhusiwa kumtafuta. Galilaya ni eneo la kazi. Yesu anataka kuone huko kwenye eneo la kazi. Unataka umuone, ataonekana kikamilifu kwenye eneo la kazi. Mtafute. Umesema tutafufua, mtafute kwenye eneo hilo. Umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, mtafute kwenye eneo hilo. Umesema hatutakopa, tutakopesha, mtafute kwenye eneo hilo. Umesema wewe ni Mungu tuponyaye, kwa nini mimi ninaumwa umwa? Mtafute kwenye eneo hilo, Galilaya. Sio useme oh, kwa kuwa naumwa umwa mimi nina laana, laana ya ukoo, hata baba yangu alikuwa hivyo, hata mama yangu alikuwa hivyo. Umeshajipambanua na watu wa nyumbani mwenu ambao hawajaamini. Maana yake unajipambanua kati ya wasioamini, kati ya wafu. Asikiaye na aelewe. Mungu awabariki. Nimeishia hapo. Semina yetu tumemaliza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba usimame.